Yanga bwana wenyewe ndo mabosi na wanasema hivi, ilikuwa ni makubaliano yetu na kwetu, na kila mmoja alikuwa anajua kwamba tunahitaji kupata matokeo, na mwisho wa siku tumekuwa tukipata matokeo mabovu ambayo hayapendezi. Ilikuwa ni makubaliano kwetu na kila mmoja alikuwa anajua kwamba tunahitaji kupata matokeo, na mwisho wa siku tumekuwa tukipata matokeo mabovu ambayo hayapendezi. Ni kauli ambayo amenukuliwa nayo mwenyekiti wa kamati ya ufundi ndani ya klabu ya soka ya Yanga Bwana Dominic Albanas, ambaye amenukuliwa kuhusiana na kile ambacho kimetokea kutokea ndani ya Yanga mara baada ya kuweza kumfukuza kazi kocha wao pamoja na benchi zima la ufundi la Yanga. Kwa hiyo kumbe ni makubaliano ambayo yalikuwepo kwamba sawa, tusipofanya vizuri basi kuna 1 2 3. Kwa hiyo ili tuendelee kuwepo pamoja kuna 1 2 3 kwa jinsi ambavyo nimeelewa, lakini nitakufahamisha kwa uzuri zaidi kuhusiana na hilo. Karibu sana kupitia hapa, nikukumbushe kama ni kwa mara ya kwanza umeanza kuweza kutufuatilia, wewe jiunge tu kwa kusubscribe, na mara baada ya hapo taarifa hizi na nyingine nyingi zitakuwa zikikufikia kwa ukaribu zaidi. Mvute na rafiki yako wa karibu, kwa maana ya mtu wako, na umwambie kama afahamu pa kuweza kuzipata taarifa hizi, mwambie ni Voice Kitaa TV ndio nyumbani pa kuweza kufahamu mengi zaidi. Na unaweza kutufuata kwenye Twitter au kwenye Instagram Voice Kitaa TV, au hiyo ni ngumu, basi nifuate mimi hapa REALBOYEVA, Real Boy Eva kwenye Twitter peke yake na Instagram, huko mimi napatikana. Sasa bwana, mjini sasa hivi kuna mambo mengi yanaendelea, hasa pale mitaa ya Twiga na Jangwani, mara baada ya uamuzi ambao waliufikia au mara baada ya kile ambacho wamekiamua kuweza kumfuta kazi kocha Cedric Kaze na benchi zima la ufundi, kutokana na kilichoelezwa au ambacho kimeelezwa kwamba ameshindwa kuweza kufanya vizuri, na makubaliano yalikuwa ni hivyo kwamba lazima aweze kufanya vizuri au aweze kuipa timu matokeo ya ushindi, lakini imeonekana kwamba mambo yalikuwa ni magumu kidogo au kulikuwa kuna changamoto hasa mara baada ya mzunguko huu wa pili. Ule mzunguko wa kwanza mambo yalienda vizuri na Yanga akafanikiwa kumaliza bila kupoteza mchezo hata mmoja. Sasa shughuli ilianza mara baada ya mzunguko wa pili ulivyoanza kutimua vumbi, ndo mambo yalianza kuharibika kuanzia hapo. Mwenyekiti wa kamati ya ufundi ndani ya klabu hiyo ya Yanga Dominic Albanas amesema kwamba kwa kuwa sababu kubwa iliyowafanya waachane na benchi lao la ufundi ni matokeo mabaya ambayo yalikuwa yakipatikana ndani ya uwanja. Hiyo ndiyo sababu kubwa iliyoweza kuweza kuwasukuma au kuwapelekea wao kuweza kufanya uamuzi huo. Na benchi la ufundi la Yanga lilikuwa chini ya kocha Cedric Kaze ambaye ndiye alikuwa kocha mkuu, alafu kocha msaidizi alikuwa ni Nizar Alfan. Na Nizar Alfan sidhani hata kama amemaliza miezi miwili toka alivyoweza kupewa nafasi hiyo, lakini kocha wa viungo alikuwa ni Edem Moltois, alikuwa ni kocha wa viungo, lakini kocha wa makipa alikuwa ni Vladimir Niyonkuru, sahiba wake na Cedric Kaze pamoja na ofisa wa usalama Musa Mahundi waliachishwa kazi wote kwa pamoja. Hii ni kama ile ya Mwinyi Zahera walichokifanya, walitimua wote hadi mlinzi alitimuliwa kazi. Kwa hiyo ndicho ambacho kimeweza kuweza kutokea kwa Cedric Kaze, na hiyo ilikuwa ni mara baada ya wao kushindwa kupata matokeo ya ushindi mbele ya maafande wa jeshi la polisi. Nazungumzia Polisi Tanzania walivyocheza uwanja wa Sheikh Amri Abeid na kulazimishana sare ya bao 1-1. Sasa bwana mwenyekiti wa kamati hiyo ya ufundi ndani ya Yanga Bwana Dominic Albanas amenukuliwa na kusema hivi: ikiwa timu haipati matokeo, wa kuwatazama ni benchi la ufundi, kwa kuwa wao wanatambua kwamba namna gani inahitajika kufanyika ndani ya uwanja. Hivyo hii ni hatua ya mwanzo na kazi inaendelea kwa wachezaji, kwa kuwa nao tumewaambia kwamba wao ni sababu.
Kwa hiyo huenda hapa panga likapita huko. Na anasema kwamba wachezaji tumewaambia kwamba tumeondoa benchi la ufundi kwa kuwa hakuna matokeo, na ikitokea na wao pia tutagundua kwamba hakuna ambaye anajituma, basi itakuwa kazi kwake. Ndivyo ambavyo amenukuliwa, na akaendelea kusema kwamba ilikuwa ni makubaliano kwetu na kila mmoja alikuwa anajua kwamba tunahitaji kupata matokeo, na mwisho wa siku tumekuwa tukipata matokeo mabovu ambayo hayapendezi. Ni kwa mujibu wa kauli ambayo amenukuliwa nayo mwenyekiti wa kamati ya ufundi ndani ya klabu hiyo, namzungumzia bwana Dominic Albana. Sasa wachezaji na wenyewe hii kwa upande wao ama na wao pia wamezungumziwa kwamba wameanza na benchi la ufundi, kwa hiyo huenda fagia fagia pia ikafuata kwa wachezaji ambao wataendelea kuweza kuangalia mienendo yao kwamba je, kuna kujituma au hakuna kujituma kabisa, kwa sababu pia miongoni mwa kitu ambacho kinalalamikiwa kwamba wachezaji hawajitumi, wachezaji hawapambani kuweza kuipa timu matokeo ya ushindi. Wachezaji wanaona nembo ya Yanga ni kitu kidogo au kitu cha kawaida, kitu ambacho sio sahihi kwa mchezaji yote. Unavyokuwa umevalia jezi ya timu fulani, lazima uone thamani ya ile nembo ambayo ina kuwepo au unakuwa umeweza kuweza kuivalia upande wa kushoto wa kifua. Kwa hiyo kumekuwepo na hiyo kwamba wachezaji pia wamekuwa ni tatizo. Sasa taarifa ni hizo na tusubirie tuone kwamba watafanya kitu gani, lakini taarifa rasmi Cedric Kaze inafahamika hilo. Kwa hiyo utulivu unahitajika mpaka pale ambapo watamtangaza kocha mpya, lakini pia benchi la ufundi ambalo sasa litakuwa likifanya vitu vyake, na tusubirie tuone, je, Yanga itarudi ile ile ama mambo yatakuwaje kwa jinsi ambavyo hali ilivyo kwa sasa hivi. Big up sana kwa Gideon Daud. Gideon Daud, mambo ni mengi sana, lakini pia big up sana kwa Zaruna Mwanajimba, anasema kwamba shida ipo ndani, viongozi ndio wenye shida, kwani kuna mtu mmoja tu hapo akitoweka Yanga itakuwa vizuri, hakika nawaambia. Zaruna ni nani huyo ambaye unafikiria kwamba ni tatizo? Huyu ndo muogo mchungu huyo, anasababisha mambo yanakwenda ndivyo sivyo. Haya, big up sana kwako Zaruna Mwanajimba. Kwa hiyo kumbe kuna mambo, lakini pia big up sana kwa Petro Kombo kwa kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Wengine ambao sijawapa big up, una nafasi ya kuweza kuacha maoni yako na mimi nitakuwa nikitoa big up kwenye taarifa nyingine zitakazofuata hapa. Nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe.
Kwani shida nini?
Wape salamu.